Nakwambia dada zangu, hii nawasaidia tu mimi, nawasaidia tu kwa kuwapenda tu. Usikubali kuolewa na mwanaume mwenye sifa hizi tano. Sifa ya kwanza, mwanaume ambaye yeye hana heshima, hana heshima. Akishinda kukuheshimu wewe, hata waheshimu wazazi wako, hata waheshimu watoto wako, hata waheshimu mke wako, hata waheshimu ukoo wako mzima. Achana naye. Mwanaume mwenye hasira, achana naye, kaa mbali, atakuua huyu, atakuulia watoto. Mwanaume ambaye ni si mpambanaji, ni mvivu, achana na mwanaume ambaye mvivu, kavivu, achana nako. Mwanaume ambaye ni muongo muongo, muongo muongo, si mwaminifu katika tendo, achana naye. Mpendwa, yani kama mwanaume wako wewe saizi mpo katika urafiki anakuchiti, je, mkifunga ndoa? Mkifunga ndoa je? Akisha kumiliki, si atakuolea nani bi mdogo? Achana naye. Sawa mpendwa? Mwanaume asiye na muono, achana naye. Kristo jana. We mwanaume, ukiona mwanamke hana heshima, hana heshima, achana naye. Umesikia baba? Tumsifu Yesu Kristo. Wenu hapa. Ukiona mwanamke hana heshima, achana naye. Ukiona mwanamke ana hasira hasira, ananuna nuna, achana nako wako. Kajipu uchungu wako, achana nako. Ukiona mwanamke muongo muongo, si mwaminifu, achana naye. Mwanaume, epukana na wanawake wenye tabia kama zifuatazo. Hawa watakuumiza, utakufa mapema. Ukiona mwanamke wako wewe ni unsubmissive, hataki kukutii, hataki kukutii, hataki kukusikiliza, achana naye huyo. Achana naye. Mwanamke si mtii, mwanamke si msikivu, mwanamke hataki kukusikiliza, hataki kujikabidhi kwako, hataki kujisubmit kwako, hataki kutawaliwa, hataki umtawale. Achana naye, usimuoe mtu wa namna hiyo. Sawa vijana? Mke mvivu, mvivu, anaamka asubuhi hataki kudeki, mvivu, hata kufua nguo hataki, hata kupika chakula hataki. Yaani tumsifu Yesu Kristo. Muda mwingine ndoa mnavunja nyinyi wenyewe, eti kisa mna hela. House girl, hebu mfulie baba nguo. Hivi wewe binti wewe una akili binti wewe? Unampatia house upi mume wako? Wewe una akili wewe? Kisa una hela. Yaani unampa house girl amfulie chupi mume wako. Unampa house girl amfulie singlet mume wako. Na wewe huko tu pale unapepeta mpunga tu. Allah. Unamwambia house girl ampikie chakula mume wako. Hiyo ndoa itavunjika tu mpendwa, itavunjika tu ndoa hiyo. Nakwambia wazi. Nyewe mabinti. Wakaka sikizeni. Mbona mwanamke wako huyo ni mvivu? Hataki hata kukufulia. Anasema, chupi, au je, fua chupi ya nani ya baba. Fua singlet ya baba, fua socks za baba, kampikie baba. Utapinduliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Utapinduliwa. Utapinduliwa. Mwanaume anapokula chakula kikiwa kitamu, anaanza kumpenda aliyopika chakula kile. Anampenda aliyofanya nini? Aliyopika. Uongo kweli jamani? Anaanza kumpenda aliyopika. Sasa wewe unasema chakula house girl mpikie baba. House girl mpikie baba. Leo anampikia baba. Muandalie supu baba. Safi. Pika chakula kizuri sana wewe. Safi sana. Nitakuongeza hela ni hebu nifunge viatu hivi, nifunge viatu hivi. Anainama pale house girl. Shanga hizo mwanaume anaziona shanga hizo. Mfungage baba yako viatu. Ameshaona na shanga. Kimbakia nini hapo? Ndio sivyo Yesu Kristo. Unajua nini mama? Sijui mnaniona ninachokiongea jamani? Amesema moyo. Asifua usiye. Wewe mnyanyua. Nguo za mume wako ambazo hazionekani hadharani. Chupi, vitaka, nini nini. Fua mwenyewe na kufua usiye hiyo. Wewe, pita. Yule mume wako yule. Kumpikia chakula mwenyewe.
Pengine analetwa na gari, anapoletwa na gari basi anaamua kwamba anataka chakula apikiwe na house girl. Hebu we baba amechoka, mletee chakula hapa baba. Baba analetewa chakula ndio. Anaanza kumuelewa house girl. Hebu muongeze sukari baba. Mpunguze baba, usivue viatu, usivue viatu, mfukute tu viatu, futa tu viatu. Mmeyataka, muda mwingine mnayataka wenyewe, mnayataka wenyewe, kisa mna vihela, sijui mna vielimu. Elimu gani? Makopo mtupu hayo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mwanamume, usioe mwanamke ambaye hataki kujikabidhi kwako, ambaye si mpambanaji, hamvivu. Usioe mwanamke ambaye hana shukrani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumalize kipindi. Sasa jamani, maswali matano tu.
Asante.
Karibu.
Swali langu mimi linahusu familia.
Ndio.
Umesema kwamba mwanaume ni kichwa cha familia.
Ndio.
Swali langu ni kwamba kwa nini kizazi cha sasa familia nyingi unakuta mama ndio kichwa cha familia, sio kwamba baba alifariki, baba yupo, lakini mama ndio anashika familia. Inakuwaje mama anashika familia alafu baba yupo? Inakuwa picha gani kama mimi mtoto mama yangu anashika familia alafu na baba yangu yupo?
Ehe.
Na mama yeye, lakini unakuta baba hana sauti kwenye familia. Mama ndo anaongoza ile familia. Amekamatwa baba, amekamatwa na mama. Inakuwaje kama mimi mtoto baba yangu ameshikwa na mama? Ina nini kupitia yeye?
Tumsifu Yesu Kristo. Imemuuma sana. Sawa, asante. Umechelewa. Sawa, keti.
Asante.
Wapendwa, kimsingi inabidi familia zote baba awe kichwa cha nini? Cha familia. Muda mwingine baba mwenyewe anapoteza nafasi yake ile. Unamwona baba amelewa huko, amefika hapa amelewa na litoroli, amelewa pombe, fungua mlango. Sasa mtu amelewa namna hii, ndugu yangu, ameshapoteza nafasi. Muda mwingine baba pia anapoteza nafasi kutokana na kuwa na uchumi duni. Kuwa na uchumi nini? Duni. Unaona mama mshahara wake milioni 3 hivi, baba mshahara wake 500,000. Unaona anapoteza nafasi. Lakini kimsingi inabidi wa mama, kila mama katika familia amwache mme achukue nafasi yake ya baba. Mama unapomwacha, unapoamua wewe kuchukua nafasi, mama unapoamua wewe kutawala familia, maana yake unalea watoto vibaya. Sawa jamani? Asante sana. Swali lingine, swali lingine jamani, swali lingine, swali lingine, swali lingine. Tumsifu Yesu Kristo. Swali lingine jamani.
Chochote hicho, asifanye chochote mwanamke wako anapokuoa. Hilo.
Asante sana. Swali lingine. Tuchukulie mfano. Wewe unaona binti hataki. Anataka kumwona tu mnafanya mahusiano tu, msikutane, si ndio jamani? Binti hataki, si ndio? Binti ananyima, si ndio bwana? Mvulana anataka kutest mitambo, si ndio bwana? Si ndio? Ni swali moja. Wewe kama dada yako hivi, wakitest mitambo dada yako utafurahi? Yaani dada yako akitest, yaani unajua dada yako akitest mitambo sasa hivi, utafurahi? Hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, mwanamke lazima aheshimiwe. Mwanamke lazima aheshimiwe. Hata hivyo, kuzinaa ni dhambi, kuzini hakufai, kuzini hakufai. Kwa hiyo basi, mimi kwanza mimi nimpongeze huyo msichana. Hongera sana. Yaani kama anakunyima hakupi, na uko naye miaka mingi. Yaani hiyo msichana mimi napiga hapo sana, makofi kwa binti wewe tafadhali, makofi kwa binti wewe tafadhali. Binti amefanikiwa, binti anafaa huyo, huyu ndio mke, huyu ndio mke huyo, oa huyo. Blaza, oa huyo. Tumsifu Yesu Kristo. Blaza, huyo ndio wa kuoa huyo. Tumsifu Yesu Kristo. Blaza, ukimwona binti kama maharage ya Mbeya, binti kama maharage ya Mbeya, umekutana naye leo, kesho. Na sasa vipi? Hamna shida, twende. Mna banjuka tu. Ah, huyo maharage ya Mbeya hafai huyo. Huyo ndio yule wa vibamia huyo. Basi tuangalie madhara ya zinaa. Madhara ya nini? Ya zinaa.